Danger ya politics ni ati inakuanga na a lot of dynamics. Politics is not a one way road. It's not that a place unaweza ati vile unaisemanga naenda town, unajua town ni direction moja. Politics iko na dynamics mob. Kuna ule mtu mwenye ako biashara, kuna ule mtu mwenye ako apart from biashara, mwenye yenyewe to be sincere anataka hiyo kiti for his own, anatafuta utajiri. Na kuna ule mtu mwenye amepata utajiri, amepata nini, kitu imebaki tu ni relevance, anatafuta tu self, akona ile self actualization. Na pia characters ni nyingi. Kuna those who are extremely selfish na wako na resources. So at the end of the day, mi ile kitu mi ndasema ni kupata mtu mwenye anaweza balance all these things, balance all these dynamics ni ngumu. Kuingia tu, Raila Amolo Odinga is the only man mwenye at least alijaribu for 20 good years. You can imagine a man, mtu mmoja ame maintain consistency for 20 good years, apart from tu hii ya mwisho yenye nilidisagree na yeye wakati Gen Z maandamano alitoka. I don't have an issue yeye kwenda kusalimiana na William, the president William Ruto for stability, but I have an issue kwamba even after kumsalimia hakumwambia ukweli.
Yeah, hata mimi aliniudhi mbaya.
Unajua, there's nothing wrong kwamba umeokoa nchi. Okay, true, he's a statesman, but now problem ni hii, hata ukimsalimia then tell him the truth. Sasa hapo ndo place yenyewe ukiangalia alipeana experts watu kama kina John Mbadi, Wandayi. Hey, are they adding any value? Saa hii vile kulikuwa na issue complaints, hakuna, they're not adding any value. So to me, kupata msee mwenye anaweza manage all these dynamics, ati msee mwenye anaweza ingia na manage ni ngumu. So wengi wao huwa wako absorbed by the system, and you know the system is very dangerous. System can turn a good man na aturn kuwa very wicked man.